Ina maana hata mashabiki nani, hata hizo takataka za Yanga inawezekana zingesafiri tu, kwa sababu si ndo zinapenda bure kuliko sisi. Mchambuzi nani? Kuna mchambuzi pale? Nani mchambuzi? Mchambuzi gani? Kuna mchambuzi pale? Yule ni mchuuzi, hakuna mchambuzi kama yule. Hamna mchambuzi mule, mimi ndo nakwambia. Salamba kama Mchome, Mchome kama Salamba. Amewahi kuishusha Simba dhidi ya Tripoli, akasema hawavuki. Fuadi Mabululu.
Wa Galaxi Media, mbele yako ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Wakili Msomi. Tuko hapa kuyazungumza yale ya kimichezo. Kaka, uko fresh?
Bwana niko poa si.
Juzi kama jana.
Jana kama juzi.
Au sio? Naona mafonifoni mengi nini.
Si unajua
Safari ya South Africa imekuwaje kaka?
safari imekuwa ngumu kidogo, majukumu.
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 Majukumu au mmeachwa?
Hatujaachwa majukumu. Tunaachajwe? Ilipo Simba sisi tupo, ila ni majukumu.
Yale makelele ya mashabiki wa Yanga yanatoka wapi?
Ya kwamba wanapiga makelele ya nini?
Wakina Wakili Msomi na wenzio, wakina Kisugu nani wameachwa huko.
Na makelele ya mashabiki wa Yanga kwa huko kwenye kombe la Muungano. Yatakuwaje kwenye huku kuachwa bwana?
Nimewasikia mimi.
Wanajipigisha tu. Sasa we jambo hata kulikaribia ulikaribii, unalipigia kelele na kuhusu nini?
Wakiwa wanafananisha na wao kipindi hicho walipewa wakapata fursa mashabiki wakaenda sana.
Yaani Kwamba bure. Hiyo safari ya bure. Sisi kwanza bure sio mikato yetu. Alafu sisi tushazoea ni kujigaramia. Unajua mpira ni starehe kama starehe nyingine. Kwa starehe yoyote ni gharama. Kwa kama unakubali starehe gharama hata kwenye masafari haya. Kwenda kwenye mechi, kwenye mpira. Ndio maana sisi mechi zetu zote hujawahi kusikia bure. Haujawahi kusikia sijui tunasafiri bure. Kama imetolewa ndege kwa niaba ya wachezaji na stafu, si tuko lazi. Si wengine tunasafiri tu wenyewe.
Kwa niaba nyingine ya mashabiki hapa.
Hapana, haijatajwa kwa niaba ya mashabiki. Kwa niaba ya wachezaji na staff, viongozi. Sisi tupo kwa sababu ya kuifaidisha timu, sio timu itufaidishe sisi. Ndio maana unaona aina ya vitu vingi sana sisi tuko mbele. Yaani hata hii mikataba ambayo inaingiwa inategemea na sisi tunaiweka wapi timu yetu, tunaipambania vipi timu yetu. Sasa ukitaka bure au wadhamini kweli watakuja? Kwa sababu wanajua weza pale mazingira yao ni bure bure.
Sio kwamba unajitetea.
Siwezi kujitetea, huu ndio uhalisia. Mpira ni starehe. Kwa kama walitarajia kwamba bure tutaenda turudi tena bure twende, haiwezekani. Sisi sio watu wa hivyo kiukweli. Tumeenda Zenji hapa. Singewezekana tu mwanachama wetu Balesa angesema kwamba chukueni meli moja hiyo mashabiki wa Simba wasafiri. Lakini tumejilipia wenyewe. Sasa itakuwaje Sauzi? Sauzi tupo tunakwenda. Umeelewa? Kwa nauli zetu, kwa gharama zetu kwenda kuishuhudia Simba hata kule wanaoishi kule tu wa Tanzania wanaoishi Sauzi na nchi jirani. Yaani ni wengi watakwenda. Kwa hiyo Simba ipo kwa sababu ya kugaramikiwa, sio Simba iwagaramie watu. Hapana. Mwana Simba yote aelewe, ipambanie Simba, ihudumie Simba, sio Simba ikuhudumie wewe. Wewe utakuwa unairudisha nyuma Simba. Ndio maana ili timu linarudi nyuma sana.
Sasa kale ka usafiri ambao kalitolewa kale ni kwa ajili ya staff, mashabiki hao. Kwani staff siku nyingine wanasafiri na kitu gani?
Yani ile usafiri ambao Mama Samia ametoa kwa sababu ya wachezaji, viongozi, benchi la ufundi, yani hivyo.
Sasa watu ndio wanataka kwamba usafiri ambao umetolewa ni wa bure, mngepanda mashabiki, alafu kama wanavyoenda kwa kugharamia wachezaji na staff wangechukua nyingine.
Unajua haijatolewa ndege. Sawa eh? Haijatolewa ndege kwamba hii ndege kwa niaba ya Simba bure. Hapana. Ndege ina safari zake, ila wamesafirishwa bure. Yani wamepewa favor ya kusafiri wachezaji pamoja na staff wa Simba. Sijui unanielewa. Ingetoka ndege kwamba Mama Samia ametoa ndege kwa niaba ya Simba, ina maana hata mashabiki nani, hata hizo takataka za Yanga inawezekana zingesafiri tu. Kwa sababu si ndo zinapenda bure kuliko sisi. Sisi wenyewe mbona tumelizika?
Sio kwamba ile mngechukuliwa na nyingi onyesha jinsi ambavyo klabu inawajali nyie kama mashabiki.
Kama mashabiki wameweza kutoka hapa kusafiri kwenda Misri. Misri na Saudi mbali wapi?
Messi ni mbali kwa unaikatiza Afrika kabisa.
Ni mbali eh? Kwa hiyo wamewezaje mashabiki kusafiri kwa nauli zao washindwe kusafiri kwenda Saudi? Tusirahisishe sana, mpira ni starehe. Hatuendi kuzika kule. Tunakwenda kufurahia, kushangilia, kushabikia. Kwa hiyo lazima tutumie gharama zetu. Kwa nini bure? Mbona tunairahisisha sana? Ndio maana vitu vyetu vinakuwa vinashuka thamani kwa sababu ya bure bure. Tuvipe thamani. Yaani wewe jinsi unavyoishi. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna bouncer wa Temeke na bouncer wa Masaki.
Bouncer wa Masaki, yani wote mabouncer, lakini bouncer wa Temeke, sijui unaelewa, anaweza akanywa akachukua maji ya Kandolo akaweka mezani akanywa.
Wanafanya kazi moja wote.
Unajua maji ya Kandolo?
Nayafahamu. Mia mia hayo.
Sijui unanielewa eh? Bouncer wa Masaki yani ukiona amekaa sehemu ana maji ya Kilimanjaro. Yani yeye mwenyewe anajipa thamani kabla wewe hujampa thamani. Ndio tofauti tu, wote hawa mabouncer.
Kwa hiyo Bouncer Masaki ni nani hapa?
Sasa sisi ofisi zetu ziko Masaki baba, au hujanielewa sasa? Yaani hiyo nayo kodi ngumu.
Kodi nyepesi.
Simba ofisi tu ziko Masaki. Na mimi hapa shabiki wake unavyoniona nipo Kinondoni. Shabiki wa Yanga wewe kumfuata Temeke. Salamba sijui nani unawafuataga huko Temeke wapi?
Yule ni mchambuzi.
Mchambuzi nani? Kuna mchambuzi pale?
Mchambuzi mchezo yule.
Nani mchambuzi? Mchambuzi gani? Kuna mchambuzi pale? Yule ni mchuuzi, hakuna mchambuzi kama yule.
Kwenye nyeupe anaweka nyeupe, kwenye nyeusi sema
Hana huo usubutu hata hivi.
sio kwamba hamtaki kuambiwa ukweli.
Nisikilize. Katika wachambuzi walopata nafasi za favor na wakazichezea, Salamba ni mmojawapo. Hana kitu chochote cha kiuchambuzi kichwani. Hilo ndo nakwambia yani. Ni mwanachama wa Yanga kama walivyo wanachama wengine, tena asiyeweza kutumia fursa.
Lakini sio, lakini kwenye Simba ikafanya vizuri anaisifia, imefanya vibaya anazungumza.
Achana na Simba. Achana na Simba. Kwani yule si ashawahi kufanya kazi nani? Azam. Kilichomkimbiza ni kumuondoa.
Mishemishe zake nyingine.
Ni mbovu, hakuna cha mishemishe bana. Ni mbona mnapenda kung'ata ng'ata bobu? Ni mbovu. Amna mchambuzi mule, mimi ndo nakwambia. Salamba kama mchome, mchome kama Salamba. Sijui unanipata? Yaani hivyo vitu yani
Au kwa sababu anawaambia ukweli.
hapana, sio swala kuambia ukweli. Anayesema ukweli kwenye nchi hii ni mchambuzi ambaye anasimamia ukweli. Ni Jemedari Saidi tu.
Huyo kwa sababu anaisifia Simba huyo.
Haisifii. Wewe umesema anayesema ukweli? Narudia tena. Ukiondoa Jemedari Saidi, anayefuata.
Ni Salamba.
No, nisikilize mimi. Au unataka nikupe tatu bora?
Sawa.
Inabidi nimalize kabisa nikupe tatu bora. Tatu bora yangu kama wakili msomi kwa wachambuzi ambao wanasimama kwenye sheria za kuchambua mpira. Wachambuzi.
Ambao hawaisemi Simba hao.
Nasema wachambuzi nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Wachambuzi. Wa kwanza ni Jemedari Saidi, hana mpinzani yote hapa Tanzania.
Namba 2
Namba mbili atasimama tu Jeff Lea.
Geoffrey. Namba 3
Jeff Lea watu wanamchukulia kama ize tu. Lakini mchambuzi ambaye anaijua kazi yake. Namba tatu.
Hans Rafael.
We, huo uchafu huo. Yupo George Ambangile. Mimi sio mnafiki baba. Ukifanya kweli nakwambia kweli. Na wasimamizi wa vipindi bora. Wasimamizi kwa vipindi vya michezo. Sijui unanielewa? Waongozaji yani wale. I say kuna mtu anaitwa Paul Mkai. Mkali wa dimba. Akisimamia hoja inasimama kama hoja, yani mjadala mpaka wewe unaosikiliza unapata raha.
Kwa hiyo
Kuna wachambuzi na waongozaji wa vipindi. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo ukimsema Jemedari Saidi, amewahi kuisema vibaya Yanga, amewahi kuisema vibaya Simba, amewahi kuisema vibaya Namungo, yani huyu nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe.
akianza kusema hapo kwamba mechi yenu na Stellenbosch mna hamwendi hamfiki popote, mnaanza kusema naye mchambuzi kapewa bahasha.
Kusema haufiki popote hayo ni maoni. Sijui unaelewa eh?
Kama
Maoni ya mtu yanaweza kuheshimiwa. Ila kuna viuchuki vile vya yani ni ujinga niseme. Ndio kama hawa akina Salamba, sawa. Hivyo vuta picha kwa mfano nikutolee Hans Rafaeli. Najua kabisa ni mdogo wangu yule. Sijui unanielewa. Hivyo unaweza ukasema kwamba anasimamia ukweli. Amewahi kuishusha Simba dhidi ya Tripoli. Akasema hawavuki Fuadi Mabululu. Yaani ingekuwa ni mtu wa kujifunza kwamba Simba ni timu ya aina gani, angekomea pale. Na aliwahi kukiri kwamba silopoki tena. Juzi hapa akasema Simba kupanda ule mlima hawawezi.
Geoffrey mwenyewe alisema kwamba Stellenbosch na Simba imekutana na mpinzani mwepesi sana ambaye ni Stellenbosch. Lakini katika vipindi hivyo hivyo akaja kubadilisha pia na mada. Akasema kwamba natengua kauli kwa jinsi nilivyoona Simba pale ana kibarua.
Yes, ndio maana nimekuambia Jeff Lea anasimama kwenye njia za mpira na anajua.
Kwa hiyo pale hamtoboi kweli wakili.
Nisikilize kwanza. Nisikilize. Hajasema hatutoboi. Jeff Lea hajasema hivyo, usimwekee maneno. Mimi nimemsikiliza Jeff Lea kwenye hiyo topic yake. Mara ya kwanza alisema kweli. Umeelewa? Kutokana ukimwangalia Stellenbosch. Sawa eh? Stellenbosch si Stellenbosch yule.
Huyo huyo twende.
Ukimwangalia na Zamalek.
We kwa haraka haraka ulikuwa unampa nani hapa? Hii karata unaitupa kwa nani?
Kwa Zamalek.
Kwa Zamalek eh? Kwa hiyo alisimama hivyo kwamba kama anapita Stella, Simba wanapata mchekea. Lakini baadaye akaja kuwaangalia kuzama in deep sasa, kuwaangalia hawa Stella ni watu wa aina gani.
Na akagundua hapa kuna mtihani.
Akagundua kwamba hawa watu kwanza wana kikosi kilichokaa pamoja kwa muda mrefu, pili wana kocha mzoefu, tatu wana uwekezaji uliotukuka kama unavyoona Simba. Kwa hiyo wana kibarua kigumu Simba, na mpaka Simba kuelekea mechi ya Zanzibar ile. Sawa na Stella.
Ndio.
Jeffrey anasema hakuna ushindi zaidi ya goli moja. Huyu ni mchambuzi, ameshaangalia timu zote. Amesema hii mechi ngumu na sioni ikiwa na magoli mengi. Hakuna ushindi wa zaidi wa goli moja. Imepatikana magoli 4 kule. Kafungwa mtu goli 5.
Sio kwamba Simba uwezoni umeishia pale.
Hapana. Ni aina ya timu zinavyokutana, namba za timu. Unajua ukiwaangalia hawa on target ngapi, wamefunga goli ngapi, wamefungwa ngapi, sijui umenielewa? Mikimbio nini, age ya wachezaji, vyote hivi uki conclude unapata sasa kwamba hii mechi inaenda kuwa ya aina gani, kwa sababu wote wana uwezo wa kukimbia dakika 90, wote wana uwezo wa kulenga on target kadhaa, wote timu zao zimeruhusu na kuscore goli kadhaa.
Sasa msimamo wa wakili kwa jinsi ambavyo safu yako ya washambuliaji inakosa nafasi mara kwa mara, wanashindwa kuwa na utulivu, kila mmoja anataka aonekane yeye ndio mbabe. Tutatoboa kweli kuelekea hatua inayofuata?
Kwanza ni uoga na uzembe. Hapa ndio unawakuta hawa kina Salamba, yaani wachambuzi na waandishi na washabiki wa mpira ni waoga na wazembe wa kufuatilia.
Nani muoga sasa? Kasolo mimi nitoe.
Nisikilize sasa, ikiwa kasoro wewe utajiweka wewe pembeni, lakini ushaweka hofu, wewe ni muoga. Kwa sababu gani kwambie? Umeona wale Stellenbosch? Umemsikia kocha wao alichokisema?
Steve Barker nimemsikia.
Umemsikia eh? Kwamba sio lazima tuscore goli mbili, tunatamani tupate hata hilo moja. Hizi hatua za nusu fainali hakuna timu mchekee hadi kufika hatua hii. Kwa hiyo usitarajie kuona goli 8, 5 zikifungwa. Sawa? Inatokea, umemwona kwa mfano nani? Kwenye nenda klabu bingwa, rudi shirikisho.
Kafungwa mtu kule nne lakini
Ndio maana nataka nikwambie kwenye mechi ngapi hizo? Huku zimepigwa mechi 2 na kule mechi 2, si ndio?
si mbili mbili.
Nenda kazitafute hizo mechi kwenye mechi takribani 4.
Nne.
Sawa? Hakuna zaidi ya mechi moja iliyoruhusu goli 4. Hakuna mwingine. Yaani kwenye timu 8,
Huyu Berkane, RS Berkane ndio
si ndio nimekwambia hakuna mwingine zaidi ya hiyo mechi moja.
ndio.
Kuna nyingine?
Hakuna.
Nyingine bila bila aliyosubutu Simba. Yaani ukimtoa Berkane kwenye kugusa nyavu za mpinzani, aliyefuata ni Simba. Lakini angalia narudia tena.
Kule si klabu bingwa kugumu.
Si mashindano ya kimataifa.
Haya twende.
Si nusu fainali. Narudia tena. Sawa eh? Nenda kaiangalie Orlando na Pyramid. Sawa eh? Nenda kaiangalia Ahly na Mamelodi. Sijui umenipata? Hakuna timu iliyotikisa nyavu za mwenzie. Berkane amescore goli 4 kwa mpinzani. Simba amescore goli 1 kwa mpinzani. Sijui umenipata? Yaani maana yake hawa ndio wamefanikiwa kugusa nyavu za mpinzani. Kinyume na hapo baba, nusu fainali ni ngumu kuliko hata fainali.
Au Geoffrey aliona Shabalala alivyokuwa anakimbizwa siku ile akasema hapa shughuli hakuna.
Jeffrey anajua mpira. Jeffrey tangu yuko Klaus. Unajua Klaus kuna mvuto umepotea baada ya kuondoka akina Jeffrey. Mimi nakwambia
EFM au Clouds?
Jeffrey ameanza, mimi namsikiliza Klaus.
Ameanza Clouds, akaja EFM, ndo akaja Clouds.
Kabla ngoja nikwambie, sio we na bado.
Kumbe nyuma huko.
Jeffrey ameanza Klaus. Baada ya Klaus anatoka Klaus anaenda Azam. Umeelewa? Anatoka Azam anadondoka EFM.
EFM.
Umeelewa? Anatoka EFM anakuja hapa. Sawa, Clown. Kwa hiyo ukimfuatilia Jeffrey ni mbobevu kwenye masuala ya kuchambua mpira. Na ndio maana nakwambia moja ya watu na waandafia. Sawa? Mimi kama wakili msomi, Jemedari Saidi, Jeffrey, nikwambie yule George Ambangile kituo kinamwangusha. George Ambangile ukubwa wake mimi nimeanza kujua na kuona. Hivi ukiuliza watu wanaofuatilia michezo Magic, Ni wachache sana. Lakini wakati huo kuna George Ambangile, kuna Tulo Mbengele, sawa eh? Ndio wanasimama kwenye kile kipindi wanakiamsha amsha.
Sasa wakili, mimi kwa maelezo yangu naona kama wewe unataka watu wanaosemea Simba vizuri tu.
Kwani hao mimi nimesema wanaisemea Simba? Nimesema wachambuzi wanaojua kuongelea mpira, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Sijasema kwamba wanaoisemea Simba. Anayeisemea Simba ni Ahmed Ally. Anayeisemea Simba ni Wakili Msomi. Anayeisemea Simba ni GB 64. Anayeisemea Simba ni Kisugu Mikoi. Anayeisemea Simba ni Pasi Milioni, K Mziwanda na wengineo. Sijui unanipata eh? Lakini ukija kwenye tasnia ya wachambuzi tofautisha na kuisemea. Sasa Salamba anaisemea Yanga, Mchome anaisemea Yanga.
Hautaki kumwacha huyo.
Hakuna, ni vitu ambavyo viko wazi, hakuna mchambuzi kama yule. Ndio maana unaona kidogo, yani mimi daraja langu ukiniambia ni uchambue mpira, nikisimama na Dominic Salamba rekodi zake atanipita kwamba kapita kwenye vyombo vikubwa ikiwemo Azam, lakini hakuna kitu ambacho atasimama na mimi kwenye rekodi zake.
Ngoja nikuulize sasa. Kwenye mechi yenu hii hapa, mlikuwa mnahitaji magoli mengi mliochezea Zanzibar kule. Lakini mlishindwa kucheza magoli mengi, mlishindwa kushinda hayo magoli mengi. Fadlu Davids alifeli wapi? Wewe ukitizama kama jicho la kikocha sasa, kama ni wakili msomi ndio head coach Simba Sports pale. Fadlu kafeli sehemu gani?
Okay, kwanza ukiniambia mimi sasa nasimama kwenye uchambuzi.
Wakili msomi kama mchambuzi.
Fadlu Davids hakufeli mahala popote. Alichokifundisha ndio kilichoenda kufanyika kwenye pitch. Kasolo wachezaji wamefeli kukwamisha mpira golini. Fadlu Davids amefundisha watu watengeneze nafasi za kufunga magoli, zilitengenezwa hazikutengenezwa?
Zimetengenezwa.
Sasa amefeli vipi? Amefundisha mabeki wasiruhusu goli, kuna goli limeruhusiwa? Fadlu Davids amefaulu kwa asilimia 99.99. Kasolo wachezaji wamefeli kupata idadi ya ushindi wa goli nyingi. Ushindi wamepata, ila ushindi wa goli nyingi wachezaji ndio wamefeli. Kwa maana kwamba kulikuwa na nafasi za wazi ambazo mifumo ya Fadlu ilikuwa inaruhusu kwamba zitengenezwe, zikatengenezwa. Wewe unataka kuniambia kwamba sabu alizozifanya Fadlu Davids mbovu? Si unaona?
Watu walikuwa wanajiuliza huyu Messi kaingia wa nini saizi?
Messi.
Sibudo.
Mutale kaingia wa nini wakati unaona goli la mwisho hatua zinaanzia kwake? Unasemaje kaingia wa nini? Hakuna sabu iliyofanyika mbovu. Goli ambalo anakosa Jean Charles Ahoua. Kabla mpira hujamfikia Ahoua, ukamfikia Mpanzu. Mpira uliomfikia Mpanzu umetoka kwa Budo Mutale.
Messi wa Simba.
Sijui unanipata eh? Messi wa Simba ashajifiaga huko Ramadhani Singano. Alipoondoka tu Simba na wajanja wajanja akamkamata, amemwaminisha, amempiga hela, kafia mbali. Kwa hiyo Budo Mutale, hii sio Messi, huyu ni SGR. Umenipata? Kwa hiyo hakuna namna kwamba Fadlu Davids alifaulu kwa asilimia 99.99.
Mnaingia na plani gani South Africa?
South Africa tunaingia na plani ya kushambulia kwa sababu mpinzani tumeshamuona. Na mimi nakwambia kama wachezaji wetu watazingatia mafundisho ya mwalimu, dakika 15 za kwanza tunapata goli.
Ameni mwalimu akili sasa.
Sijui unanipata eh? Dakika 15 za kwanza tunapata goli, kwa sababu nilijaribu kuiangalia ile mechi kipindi cha pili baada ya Stella kufunguka kwa kiasi kikubwa, Simba ndo tukatengeneza nafasi nzuri na nyingi za wazi.
Kwa kutumia counter attack.
Sijui unanipata eh? Kwa hiyo kama watakwenda kwao na tamaa za kufunguka, tutawaadhibu dakika 15 za kwanza, Mpanzu anarudisha mpira kati. Wakiwa wanajitafuta dakika 15 zingine tunachezea mpira. Sawa eh? Dakika 15 za kipindi cha kwanza. Mimi nakuhakikishia striker refu kuliko goli linarudisha tena ambayo aggregate 3-0. Wewe unategemea kwamba huyo Berkane haogopi?
Sio. Unamtisha kwanza Berkane.
Mimi nakwambia mimi malengo ya mwaka huu, kama mimi wakili msomi nimesema kwamba malengo kikombe kabla msimu haujaanza. Wewe unafikiri viongozi watakuwa wanawaza nini?
Cupido uwanja wake ulimtaja siku ulimzungumzia ukasema umuogope.
Kafanya nini?
Uwanja wake sasa ule kule.
Uwanja wake? Kwani wanacheza wachezaji ndio wanacheza peke yao? Wewe unamtaja Cupido. Mimi nilikwambia Na Mpanzu, na Kibude, na Jean Charles Jini, na Budo Mutale anakosa magoli ya wazi, kwani kafunga mangapi?
Anayekosa magoli ya wazi. Nilikuwa mnalia lakini
Kafunga mangapi magumu? Ukisema anakosa magoli ya wazi, kafunga magoli mangapi magumu? Kwani wakati tunapata ushindi wa goli 1-0 kwenye visiwa vya karafuu, mfungaji ni nani? Mbona cheka, mfungaji ni nani?
Sijan Chaz.
Jean Charles hao. Sasa unasemaje anakosa magoli ya wazi? Mbona magoli yaliyojificha anafunga?
Sijasema, nimeona.
Umeona? Na yale magoli yanayojificha mbona hamsemi anayofunga? Ukijua mabaya yake jua na mazuri yake. Mpaka sasa hivi namba za Charles hakuna mchezaji ambaye anafikia.
Kwenye mashindano haya ya kimataifa
Namba za Charles hakuna. Namba za Charles kwenye kikosi cha Simba
hakuna
hakuna. Sasa wewe utamkataje huyu? Wewe unataka namba 10 unaopiga matobo kama Pacome, alafu mwisho wa siku utoke kimataifa ubaki nyumbani.
ushinde kupata hata goli moja.
Sasa hayo mambo hayo ya nini hayo? Jean Charles havutii machoni. Lakini ndio maana unamuona mechi ya juzi ametoka kwenye kikosi bora cha wiki. Sijui unanipata? Jifunze kwenye haya matukio, we kama mtu wa mpira, jifunze. Huyu mimi sijamuona kule Zanzibar akinivutia. Anawezaje kuwa kwenye kikosi bora? Yaani maana yake watu wana jicho kuliko wewe. Jean Charles havutii machoni.
Ila kuna vitu vyake anavifanya vikubwa.
Yule ana balaa, yule ni mchezaji mkubwa, yule ni mchezaji wa matukio. Yule ni mchezaji ambaye dunia inamuhitaji. Kasoro Simba tu hatuoni watu wachache.
Dunia
Dunia, Jean Charles Ahoua, dunia inahitaji wachezaji kama wale. Wachezaji wa kuamua mechi, wachezaji ambao hawataki mambo mengi yatokee uwanjani.
walichokitaka ni matokeo.
Sijui unanipata sasa. Achana na huyu mtu. Kamwangalia Declan Rice, ampigi mtu tobo. Yuko ndani ya The Gunners hapo.
Ushapanda pipa sasa. Shukrani sana.
Asante ndugu yangu.